Hiyo mambo vipi mfaji wetu wa Fetty Media, ni siku nyingine tena tulive kabisa tukiwa tunaelekea, tuko ukingoni kabisa wa msimu huu wa Pasaka na pia tukiwa tunaelekea kumaliza funga yetu kwa sisi Waislamu. Kidogo tumebakiza kama siku 10 na ngapi hivyo tupate na sisi kuingia katika sikukuu ya Idi. Bana, mimi nikushukuru sana kwa ambaye umekuwa nasi toka Fetty Media. Tunaanza katika masuala ya mikasa hapa na pale, habari tofauti tofauti, lakini now we are katika swala zima la internet tumeingia barabara. Sio kama tutaacha kutuma mikasa na nini, tutakuwa pamoja. Kwa wale ambao ni wapenzi wa mikasa watapata mikasa, kwa wale ambao ni wapenzi wa burudani pia watapata kila kitu ambacho wanahitaji. Kwa Fetty Media imewakumbuka nyote. Cha msingi ni kusubscribe na kuturn on notification news kwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaachia hapa Fetty Media. Fetty Media, better for life. Ninapozungumzia better for life means kwamba better for life katika maisha yote, we are better every corner. Tuko vizuri kabisa kwenye michezo, siasa, burudani na nini na nini, mambo yote tunakuletea hapa Fetty Media yako barabara kabisa. Niko na mwenzangu ambaye atakwenda kuzungumzia habari hii kubwa ambayo inahusiana na Diamond Platnumz kumanage swala zima la concert ya gospel, concert ya masuala ya injili ya iliyohusanisha wasanii wakubwa wawili kutoka hapa Tanzania ni Rose Muhando na pia Christina Shusho. Kuna mengi makubwa ambayo yameibuka kutokana na hiyo hatua ambayo alikuwa ameichukua ndugu yetu Diamond Platnumz, na imezua mengi ambayo kidogo wa bongo mnaniachaga hoi kidogo. Kwa kitu cha msingi tu fuatana nasi kiundani zaidi kwenda kujua habari hiyo ambayo imetikisa kwa kweli usiku wa jana. Aisee, imetikisa sana na mpaka sasa inazidi kutikisa. Niko na mwenzangu ambaye tunazungumzia kuhusiana na habari hiyo kubwa. Atakuja kutambulisha nani na kuna kitu special kabisa maalum atakwenda kukukumbushia cha kukifanya ili upate kuwa mtu wa kwanza kuzipata habari zetu kutoka hapa Fetty Media.
Mimi naitwa JR Austin, ni mchambuzi wa habari hapo Fetty Media. Lakini kikubwa ni wakumbushe tu kwa wale watazamaji wa Fetty Media ambaye bado hajasubscribe akasubscribe, atabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na pia alama ya notification ama alama ya kengele ambako kapo hapo kwa pembeni, ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari pindi tunapokuwa tunaziachia, kwa sababu akibonyeza alama ya notification habari zitakuwa zinamjia kama message, kama ujumbe ya pindi tunaziachia tu ndani ya sekunde hiyo hiyo naye anaipata. Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa kwanza zaidi, tofauti na ile aende YouTube akaanze kusearch sijui nani kafanya nini, inakuwa inampa ugumu kidogo, lakini akibonyeza inakuwa inamrahisishia kwa haraka zaidi ndani ya sekunde, yani pindi tunapokuwa naachia na hapa naachia masuala ya internet ni hapo kwa hapo, chapu chapu ya.
Kwa hiyo yeye ni pale akishawasha tu data yake, habari moja kwa moja zinakuja.
Ni kama tu vile TANESCO wanavyowasha umeme afu unawaka nchi nzima. Yani ile switch moja tu ti wa ushaona watu ya Fetty Media ndo habari kwa haraka zaidi, ukibonyeza alama ya kengele ndo utaipata kama umeme vile. Yeah.
Bana, kwa upande wa usiku wa jana pale Mlimani City kulikuwa na watu wengi sana, na ambao jambo ambalo lilikuwa limekutisha pale ni swala zima la wadada wawili Rose Muhando na Christina Shusho, katikati kukiwa na mkurugenzi wa Wasafi FM, mkurugenzi wa Wasafi na media na nini na nini na hata lebo yake pia WCB. Bana, tulikuwa tumetarajia mengi sana usiku wa jana sana sana, na kwa upande wangu nilikuwa nimeburudika sana sababu nilikuwepo pale toka show inaanza mpaka imemalizika, kuwa na wasanii wengi ambao walikuja kutoa support. Unadhani kwa nini wasanii wa gospel huwa wanakuwa wepesi sana kusapotiana katika swala zima la masuala hayo? Kwa mfano mtu ana jambo lake, wanakuwa ni watu ambao wanasapotiana kwa urahisi.
Kwanza kabisa gospel ni nyimbo za Mungu. Kwa hiyo Mungu yani Mungu anapenda watu tupendane. Kwa hiyo na ndio maana unakuta wanasapotiana, yani upendo tosha, ushaona. Ya, kwa hiyo kwa sababu kila mtu anakuja kueneza neno la Mungu, na wewe ukimsupport mwenzie naye aeneze neno la Mungu ni vile vile tu, kwa sababu wote letu hili moja, ushaona. Ya, kwa hiyo ndio hivyo yani, kwa sababu ni nyimbo za Mungu na kusapotiana, lazima msapotiane kwa sababu wote lengo linakuwa ni moja, kueneza neno la Mungu.
Na pengine unadhani kwa nini kunakuwa na mambo ambayo yanajitokeza kati yao wanamuziki wa gospel na katika gospel yenyewe, mara kuchukiana na nini, beef za hapa na pale? Tukaona kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa na Musa Goodluck Gozbert na wasanii wengine. Yaani kuna mambo mengi mengi sana, kwanza kumwattack kwa nini amefanya nini na nini, kufanya katika video yake, na ni mambo mengi yalikuwepo. Kwa nadhani ni nini mpaka sasa hivi tunaona ilikuwa inaelekea, lakini sasa hivi sio kwa sana sana, ilikuwa inaelekea mpaka kwenye gospel kuwa na mushkeli hapa na pale.
Mimi nadhani ni maisha tu. Katika maisha kukosana ni kitu cha kawaida.
Na hiyo hapo inatokeaga kama mtu amekosea, mkipishana ndio hivyo mnakuwa mnaleteana kama chuki, lakini kama mtu amekosea mnaombana msamaha, ni mambo ambayo yanakuwa yanaisha. Na imani washaombana msamaha, ndio maana hata mpaka saizi hujasikia kitu chochote kile. Yeah.
Bwana, jana watu walikuwa wametegemea mambo mengi sana, na ukizingatia katika swala zima la album ya Christina Shusho ambayo ilikuwa imebeba track kama 24 kama sikosei, ambayo ilikuwa inabeba na jina la Halalati, Tukutane Halalati, you know. Lakini tukashangazwa kidogo, tukategemea kutakuwa kama na ile tamaduni ya album kusikiza listening party, yani nyimbo moja mpaka nyingine, japokuwa ilikuwa ni uzinduzi, lakini tulikuwa tumewish hata ange perform hata nyimbo hata tano katika albamu yake, lakini ghafla tukaona mambo yalikuwa ameenda haraka haraka, na and then tukamwona tena Malkia Rose Muhando na yeye akapelekwa haraka haraka. Yani mambo hayakuwa vile ambavyo tulikuwa tumetarajia, kama watu wawili walivyoungana, tukajua tutapata burudani moja ya kitofauti kubwa sana. Pengine kwa akili, kwa wazo wako nadhani pengine ni muda ulikuwa umekwenda au ni jambo lipi ambalo lilikuwa limesababisha mambo yaende haraka haraka hivyo?
Kwanza list ya wasanii walikuwa wengi. Na imani wangepanga ratiba yao fresh ingekuwa vizuri, kwa sababu unakuta mpaka wasanii wamebaki wasanii kama 20 mpaka saa 4. Ushaona? Na ukiangalia usiku muda unakuwa unaenda sana, sijajua ni kwa nini. Majira yanakuwa yanatembea sana, na ile tumtambulishe fulani, unajua ile ya na yenyewe ile pale ilikuwa inachangia kupoteza time. Naweza nikasema hivyo. Ya, na sijajua kamati yao ni kipi ambacho walipanga, labda pengine wamepanga hizi nyimbo kwa sababu saizi masuala ya digital platform, ushaona, labda wamepanga wakaweke huko na wenyewe wajipatie kipato, ushaona, so lazima muisikize pale ili uitafute. Yeah.
Lakini katika usiku huo tumeona pia Diamond alipata bahati ya kufanyiwa maombi na mchungaji mmoja ambaye anafahamika kwa Marisa. Akafanyiwa maombi pale Diamond na nini na nini, lakini pia tukaona kama kuna mambo fulani ambayo alikuwa ameendelea endelea, kama unavyowajua Bongo wakosage mambo yao, wakamezea tuli, lakini mwishoni mwishoni tukaona it was so surprise for many people there. Kulikuwa na uzinduzi wa kipindi au msimu mpya wa kipindi ambacho kitaruka Wasafi TV, umeona cha Jumapili. Na pia tukaona ndani ya watangazaji humo, tukaona yule mchungaji ambaye alikuwa ameombea Diamond yupo katika listi ya watakaokuwa wanakiongoza kipindi. Kuna mama Christina Shusho naye yupo, kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Madevu naye pia yupo. Iko kitu kimezua mambo mengi sana na kusema kwamba baadhi ya watu kusema kwamba Diamond alikuwa pale kwa ajili ya biashara zaidi, si kingine. Kwa upande wako unazungumzia swala hili la Diamond kuhusishwa na masuala ya kibiashara, na kati yeye anakuambia yeye alikuwa na nia kwa kuwasupport watu wao, kuwaunganisha pamoja wafanye tamasha lao wao kama wao.
Angekuwa na nia ya kibiashara, angewaambia tu private wa mimi nataka dada uje hapa uwe mtangazaji, wewe uwe hapa uwe mtangazaji, ushaona. Lakini mpaka ameandalia tamasha, na tamasha naweza nikasema, afu na ni ukumbi pia, kuna gharama nyingi sana pale, kuna ukumbi, kuna mziki. Kwa hiyo ameguswa tu na support, ushaona. Mbona anaandaga matamasha anawaita wasanii wadogo wa Bongo Flava, kwa nini kwenye dini huku watu wasema?
Pengine unadhani kuna kitu chochote ambacho huwa hakipati katika swala?